Lakini wakati tunaendelea na ziara, palikuwa na mjadala mkubwa hapa nchini kuhusiana na swala la umiliki, ubinafsishaji, ukodishwaji au uuzwaji wa bandari ya Dar es Salaam. Kule bungeni wabunge wamepitisha azimio kuruhusu serikali kuingia kwenye majadiliano kuhusiana na swala la uwekezaji katika bandari ya Dar es Salaam na bandari zingine za nchi yetu. Inawezekana kule bungeni mjadala umekwisha kwa sababu azimio la bunge limepitishwa, lakini huku kwa wananchi mjadala haujakwisha, mjadala bado upo, kwa sababu bado wananchi wana hofu, bado wananchi wana mashaka. Na kazi ya viongozi wa kisiasa, uongozi, jukumu kubwa la uongozi ni kutoa maana. Sisi baada ya mjadala ule kutokea, tuliwaandikia barua wabunge, na mimi binafsi nilituma barua kwa wabunge hao wote kupitia simu zao, tukaainisha masuala sita muhimu ambayo ni lazima wayazingatie wanapojadili mjadala kuhusiana na swala la bandari. Bahati mbaya sana, mjadala wa bandari umekuwa kama ushabiki wa Simba na Yanga. Na wito wetu kwa kwanza kwa serikali ni lazima itoe maana, itafsiri hili jambo maana yake nini, kwa sababu watu wana mashaka. Sisi tuna mashaka, nyinyi mna mashaka. Hamna mashaka? Hamna mashaka. Wangapi wanasema wana mashaka na hofu? Hii ndio hali halisi katika nchi yetu. Sasa kuna kasoro kadha wa kadha katika lile azimio la bunge, na sisi tuliwapa wabunge namna ya kushughulika nalo, lakini kuna namna ya kurekebisha zile kasoro. Lazima wabunge wafanye kazi. So wabunge wameshamaliza, serikali ifanye kazi ya kukaa na wale wenzao wa kutoka Dubai kurekebisha zile kasoro, kuhakikisha ya kwamba maslahi ya nchi yanazingatiwa kwa kiwango kikubwa. Sisi tuna mambo matatu muhimu ambayo leo tunataka serikali yafanyie kazi kama chama cha siasa. La kwanza, kwa mujibu wa lile azimio lilopitisha jana wabunge na kwa mujibu wa ule mkataba kati ya serikali na yetu na serikali ya Dubai, IGA, Intergovernmental Agreement, wale wawekezaji wanapaswa kuanzisha kampuni hapa Tanzania ili ile kampuni ndiyo iwekeze bandarini. Sisi ACT Wazalendo tunasema kampuni hiyo itakayoanzishwa iwe na umiliki sawa kwa sawa kati ya serikali na hao wawekezaji, yani 50 kwa 50, ili tuweze kuwa na control ya kila kitu ambacho kinaendelea. Na hiyo ndio hatua muhimu sana ambayo inaweza kuondoa hofu za Watanzania. Lakini la pili, kampuni, sheria zote zitakazotengenezwa, yani mikataba itakayotengenezwa kati ya nchi yetu na wawekezaji ifanyike kupitia hiyo kampuni ambayo sisi tuna 50% kwa maana mamlaka ya bandari, na wao wana 50%. Kwa hiyo kama kuna makubaliano yoyote ambayo yanapaswa kufanyika kati yetu na wawekezaji, yafanyike kupitia kampuni ambayo ni operating company. Sisi tuna 50%, wao wana 50%. Tunataka asilimia za usawa ili kuhakikisha maslahi ya nchi yetu yanalindwa. Bunge limepitisha, linatoa kitu kinachoitwa exclusivity kwa mwekezaji, kwamba mwekezaji huyu Atakuwa na haki ya kwanza kuamua uwekezaji wowote kwenye bandari zetu. Sisi tunasema kwamba sawa, yeye tunampa hiyo exclusivity, lakini na sisi Tanzania tunampa yeye exclusivity kwamba asiwekeze kwenye bandari shindani na bandari zetu. Sababu sisi tunashindana na Mombasa, akiwekeza Dar es Salaam akawekeza na Mombasa, maana yake ni kwamba ataweza kutumia taarifa za Dar es Salaam kuwapa faida Mombasa. Kama sisi tunampa yeye exclusivity, na yeye lazima atupe exclusivity. Kwa lazima serikali iende ikafanye amendments kwenye huu mkataba, kuwe na addendums kwenye huu mkataba ili kuhakikisha ya kwamba exclusivity ni ya pande zote, sio upande wetu peke yake.